Ya, na unachokimaanisha kwa maana ambacho umejaribu kukigusia kwamba kuna utofauti kati ya DJ wa ukumbini the same labda na DJ ambaye anapiga ngoma labda huko disco vumbi kama ulivyosema kwenye vigodoro.
Vigodoro utofauti upo mkubwa sana. Hata nyimbo utaona ni tofauti. Yaani ukiwa unapiga club na ukienda kusikiza disco vumbi linalopigwa nje, nyimbo unaona ni tofauti. Nyimbo za disco vumbi unakuta inaweza kawa unaipiga club ila ambayo inapigwa disco vumbi wameimaster, wamewekea beat lingine kwa chini au wamezidisha tempo. Kwa hiyo kunakuwa kuna utofauti mkubwa. Unaweza kuwa unapiga tempo ya kawaida ukaja kupiga mtaani watu wanaona wacheza, kumbe ni maadhi tofauti kabisa, mazingira hayaruhusu huku kupiga nyimbo za hivi na huku kupiga nyimbo za huku. Kwa hiyo ni utofauti mkubwa sana.
Na, lakini kwa sasa hivi Avi Classic tumeshuhudia hata kwenye labda kwenye klabu sasa hivi zinapigwa hata nyimbo za dini.
Zinapigwa, yes.
Na zinapigwa sana na watu wamekuwa labda tuseme wanazikubali sana huenda pengine kuliko hata baadhi ya nyimbo.
Yeah.
Wewe una uzoefu mkubwa sana kwenye UDJ na umepiga sana kwenye clubs mbalimbali.
Yes.
Unaweza ukasema kuna namna ama kuna ladha fulani wale ambao au wale wasikilizaji wa muziki wanakuwa wanaipata pale ambapo ukipiga nyimbo za dini. Na kwa nini ma DJ wengi sana tumekuwa tukishuhudia wanazipenda sana kupiga nyimbo za dini kwa maana hata kwenye clubs. Hii ipoje hii? Kuna vibe fulani huwa wana feel.
Yes, kwenye nyimbo za dini bana kuna vibe fulani una feel ukipiga, lakini zina wakati wake. Huwezi ukapiga nyimbo ya dini ile club mapema tuseme kuanzia saa 2 mpaka saa 5. Pale katikati ukipiga nyimbo ya dini hamna mtu ambaye ataielewa. Nyimbo za dini, lakini pia hauwezi ukapiga zote ambazo kama mimi napiga kwenye sherehe. Kwa hiyo kuna nyimbo za dini ambazo zinapigwa club ni chosen, zile ambazo zimetamba na ni maarufu kama 3 4 ndo DJs atapiga kwa pale, ni kama chombeza niseme, ambazo unajua kwa sasa hivi nikipiga watu wanaimba, wanaijua, wanaitikia. Kwa hiyo hizo ni selection za DJs na zinaleta mzuka pale ambapo unakuta watu wameshajaa tayari club, na kama unavyojua club watu wameshakuwa wamechangamka. So ukiwapigia ile kuna watu wana feel good kabisa. Na unakuta hata Waislamu wanaitikia kwa sababu unakuwa huo muda watu wameshachanganya vilevi nini. Kwa hiyo inakuwa ina vibe sana. Lakini sio kwamba eti kusema yule DJ ambaye anapiga klabu nyimbo za dini hizo tatu au kadhaa ukimleta ukumbini atafiti. Hapana, hatuweza kufiti. Ni paka awe ana master ratiba za ukumbini zinavyoenda, champagne time na zinapiga nyimbo gani, muda wa kucheza, kutoast na hivyo.
Yes, wewe ni miongoni mwa ma DJ ambao wamefanya kazi niseme sehemu tofauti tofauti nyingi sana. Of course tuzungumze kwenye hili la kupiga ngoma kwenye vigodoro na hususan ndio huko ambako ulianzia. Hebu tu share experience na ule ambaye anatutazama sasa hivi. Kuna vitu vya namna gani kule ambako kwa maana kwenye vigodoro ukiwa unapiga ngoma mashabiki vibe lao lipoje?
Kusema kweli katika UDJs mgumu ambao nishawahi kupitia ni UDJs wa kupiga kigodoro, I mean disco vumbi. Ndio maana washikaji zangu ambao bado wapo huko waga nawapa moyo sana, naambia pambaneni sana huku tutoke. Ile ni kazi ngumu kuliko unavyodhani bro. Kwa sababu gani? Disco vumbi cha kwanza unapiga nje. Cha pili unapiga muda mrefu, masaa mengi namaanisha. Cha tatu unakutana na watu sampuli tofauti tofauti, wahuni, yani vurugu mechi, walevi, watu ambao sio waelewa. Kwa hiyo unakutana na watu ambao ni wengi sana. So kule kuna vibe lake, vibe lake ni kubwa sana la disco vumbi, lakini changamoto ni hizo. Ukipitia hata mimi changamoto yangu ambayo nishakupitia mimi, laptop yangu ishakupigwa jiwe, unakuta watu wanagombana huko, mawe yamerushwa, yamekuja kwa DJ yakavunja laptop kama hivyo, ni hasara mojawapo. Hiyo ni changamoto ya disco vumbi. Lakini pia magomvi yakitokea, mara polisi kushikana huku na huku, na polisi wakifika kukuta unapiga disco vumbi, hakuna maswali, kalia kalandinga juu, na utakuta ndio ratiba labda tuseme ile kibali kinasema mwisho saa 6, na unakuta wenye shughuli, ndio nimesema kukutana na watu ambao sio waelewa, wanataka wenyewe muziki uendelee. Akija askari, sisi tutaongea nao, ila kisha na gari la polisi limefika, kila mtu anapita za kwake. Sasa wewe huwezi kukimbia vitu vya watu, umepewa dhamana, ni vitu vya mamilioni, so unakubali tu uende polisi hivyo hivyo uteseke. Kwa katika disco ambayo ni gumu ni disco vumbi. Tofauti na club, polisi wakija, wewe DJ usiki wala ukamati, ni manager anakuja anaongea nao. Wanamaliza sasa, wataamua wenyewe wazime au wanafanyaje, wanaangaliaje ratiba na leseni yao ya biashara, mambo yanaendelea. So mziki mgumu ni kupiga ni wa vigodoro, ni mziki mgumu sana, unalala nje, mazingira magumu, chakula upati kwa wakati. So hiyo ni kazi ngumu sana.
Yeah, umeshare nasi experience na unajua kwa nini nimekuuliza swali kama hili, maana hata tukifuatilia katika maisha ya kawaida, maana ndo uhalisia, na miongoni mwa sababu ambazo zimenifanya nikuulize ni namna ambavyo ma DJ hususan kwenye kwa maana kwenye disco vumbi unaweza ukakuta DJ anapiga ngoma fulani, lakini Mashabiki, kunakuwa na watu tofauti tofauti, of course, mwingine toa hiyo nyimbo, toa hiyo nyimbo, mwingine anataka singeli muda huo, mwingine anataka sijui ipigwe labda bongo flava. Nyie kama ma DJ hili huwa mnalichukuliaje? Na unaweza kusema kuna namna wanaweza wakawatoa mchezoni mashabiki wa namna hiyo?
Yes, mashabiki wa namna hiyo uzuri hawapo tu kwenye vigodoro, wapo kila sehemu. Kwa sababu mimi pia napiga clubs mpaka saa hizi. Unaweza kupiga nyimbo ambazo unaona kabisa watu wengi umewamaster, akili zao zimeelewa. Lakini akatokea mtu mmoja ambaye kuna nyimbo yake anaifeel ya old school kitambo, ushahamia kwenye mapiano, ndio anakuja anakuambia dogo, piga ngoma ya Tupac sijui nini. Kwa kuwa tu ameshakunywa kileo, amefeel ile nyimbo anaikumbuka. Sasa unatakiwa usimjibu vibaya. Changamoto kama hizo zikitokea, hata kama unapiga vigodoro, unapiga wapi, usimjibu vibaya, mpe muda. Mwambie bwana sawa, nakupigia. Ila ngoja kidogo niende nipige pige hizi namalizia nakupigia. Mara nyingi huwa nikiwaambia, kama mimi nikitolea mfano, nikiwaambia watu hivyo huwa wananielewa, lakini kuna ma DJs wengine baadhi wanakuwa hawana uvumilivu au zile kauli za kusema subiri nitakupigia, hapana. Mwingine wewe uone hapa sasa napiga taarabu, wewe unataka nyimbo, unataka sebene au unataka singeli. Sasa hiyo kuna wateja pia unawatoa kwenye cycle yako, kwa sababu wale wanaokuja kwenye hiyo sherehe pia kuna siku watapata sherehe. So ukiwafurahisha wale wale ndio nawe pia watakupa dili. Kuna bro wangu mmoja ashakuniambia, Avi, biashara ni wewe. Umeona? Biashara ni wewe, na maana mimi ndo najiuza. Sijui unanielewa hiyo kauli ninayokuambia kwamba biashara ni mimi.
Ndio.
Kwa mimi nitakavyojiweka ni tofauti na muuza maandazi atakavyoweka maandazi yake kwamba niweke kwenye deli au nifunge kwenye package nipandishe bei au ninafunga napeleka supermarket. Ile ni biashara yake anafanya. Ila mimi biashara ni mimi. Ina maana nitakavyofanya mimi ndo najiuza, nitakavyofanya mimi ndo nitajifanya nikae ndani nikose deals, nikose na vitu vingine. So katika biashara lazima uzingatie kama hivyo kauli nzuri, kusoma akili za wateja. Wateja ni wasumbufu kuliko unavyodhani. Kwa hiyo ukisema uende nao kwa twist wanavyotaka wao, lazima utapoteza watu wengi sana. Kwa wateja hivyo hapo kweli ni usumbufu kwa sisi ma DJs. Unakuta umesha master playlist yako iende hivi, mtu anataka kubadilishe na hujui mbeleni utarudije. Cha msingi ni kuongea nao vizuri, na wewe DJ pia una plan kwamba hapa ni twist hivyo, ili mradi baadaye nije nimgusie yule mtu nyimbo yake angalau aisikie, ili na yeye pia afeel kwamba nimesikilizwa. Hilo ni jambo kubwa sana kwake, yani ana feel good, anaona akanisikiliza yule dogo ana kitu. Kwa hiyo hiyo inasaidia pia kauli nzuri kwa watu ambao wanakuja kwa mtindo kama huo kuchagua sana nyimbo.
Yes, lakini Avi Classic tuzungumze ili wewe ni miongoni mwa madj ambao of course wana muda mkubwa sana ama muda mwingi sana wameanza kwenye hii career ya UDJ since 2011 kama ulivyosema hapo awali.
Yes.
Lakini pia of course utakuwa umeshapita sehemu nyingi sana tofauti na Tabora.
Yes.
Unaweza ukashare hizo sehemu ambazo umewahi kupita na ilikuwaje? Ilikuwa ngumu kiasi gani kufanya kazi labda kwenye sehemu ambayo umezoea mara nyingi sana hapa Tabora, lakini ulipotoka nje ya mkoa ilikuwaje?
Yes, kusema kweli mikoa inatofautiana kwa vibes na machaguo ya wimbo. Lakini kama niseme ni uzoefu pia unakubeba.
Yeah.
Uzoefu unakubeba sana. Niseme ujuaji. Unaweza kuwa unajua lakini ukiwa umekaa Tabora muda mrefu, siku ya kwanza ukitoka ukatolewa mkoa fulani kwenda mkoa fulani, lazima kuna ushamba uwe nao. Wanasema kuku mgeni hakosi kamba mguuni.
Hakosi kamba mguuni.
Yes. Kwa hiyo nadhani ni uzoefu wa sherehe, kwa sababu napiga sherehe muda mrefu mwingi. Yaani kazi zangu nyingi mimi ni za sherehe. Kwa hiyo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, cha kwanza waga lazima nikutane na ma DJ wenyeji. Si ndio? Huwa nakutana na ma DJ wenyeji na waomba nyimbo za makabila ambazo za kule wanazopenda, lakini pia huwa nawauliza huku sherehe mnaziendeshaje, nyimbo wanazopenda. Kimfano nitoe mfano, ukitolewa Tabora ukaenda Arusha kupiga mziki Arusha, kule ni different country kabisa, unaweza kusema ni nchi nyingine.
Ndio.
Sijui unanielewa. Labda ukutane na wageni waalikwa ambao wana age fulani, vijana wasio wengi ukumbini, wao wana age fulani ambao unajua wana master nyimbo, unajua za age fulani zinaendanaga mikoa yote. Na lakini pia utolewe hapa upelekwe Morogoro, kule pia ni tofauti. Ukitolewa hapa ukipelekwa Mwanza ni tofauti. Kigoma pia ni tofauti, kuna nyimbo zao choma huko, watu wa Chuga na nyimbo zao zile za chuga chuga. Morogoro pia wanapenda nyimbo zao za Kiswahili sana hizo, wanaita wenyewe dimbe, sijui mdumange nini. Mtwara pia wana nyimbo zao. Kwa hiyo kama ni mzoefu wa sherehe, ukitakiwa hata kama umezoea sherehe kiasi gani, fika kwanza uliza wenyeji huku kitu gani kinatakiwa, afu utakavyoendelea kupiga na master sherehe, nadhani mambo yanaenda vizuri. Hazipishani sana by the way, lakini kuna vibe fulani lazima ulitwist ambalo washalizoea kule, ili wasione utofauti Wa sherehe akiwa anapiga DJ wao na DJ mgeni ambaye amekuja na MC au either DJ ambaye ameitwa, lakini mikoa ina utofauti wa vibe.
Ndio. Yeah, shukrani sana. Yaani ni experience ambayo pengine kwa mtu mwingine sana alikuwa hafahamu. Kwa maana lazima utakuwa na utofauti. Ni vitu tu ambavyo vinatofautiana mkoa fulani na mkoa fulani, lazima vitofautiane.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.